Ya kubwa kabisa ni kwamba Azam Football Club tunatarajia tutakuwa na mchezo mwingine tena wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo tutaikaribisha timu ya Polisi Kilimanjaro au Polisi Tanzania katika mchezo mwingine tena. Last time tulikwenda kwao Kilimanjaro tukaweza kupata ushindi wa bao 1-0. Saa 10 jioni katika uwanja wa Uhuru tutacheza nao tena mchezo wa pili kwa maana raundi ya pili. Ni mchezo mgumu na mchezo wa ushindani of course, lakini kama Azam Football Club tumejiandaa vizuri kwa mchezo huo. Tunaheshimu Polisi, ni timu nzuri. Timu imekuwa na kikosi kipana kipindi hichi kwa maana kwamba hatuna wachezaji ambao ni majeruhi. Tulikuwa na majeruhi wawili wa muda mrefu, regular injuries, au ni Mbaraka Yusuf pamoja na Abdalla Heri. Mbaraka Yusuf yeye ni mshambuliaji, lakini Abdalla Heri yeye yuko kwenye safu ya ulinzi. Wote wamepona na tayari wameshaanza mazoezi na wenzao, na niseme tu kwamba hatutawategemea kuwatumia, lakini next game zinazokuja basi kwa kuwa wameshaanza mazoezi tutaweza kuanza kuwatumia kwa ajili ya mechi zetu ambazo ziko usoni. Kwa chukua kipindi hichi kwamba nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa soka Dar es Salaam kuja kwa wingi saa 10 jioni katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kushuhudia mchezo mzuri kati ya wenyeji Azam Football Club na timu ya Polisi Tanzania katika uwanja wa Uhuru. Kingine ni kwamba tulisimamisha uwanja wetu Azam Complex kwa ajili ya kuutumia, na ambacho kilifanya tusimamishe ni tulitaka kutufanyia ukarabati. Ukarabati ni kuondoa carpet ya zamani na kuleta carpet mpya, lakini hapa katikati tulisimama kutokana na mvua ambazo zinaendelea. Kwa hiyo mkandarasi alishindwa kuendelea na kazi kutokana na hali hiyo ya mvua, lakini sasa ni kwamba tunatarajia ukarabati utaanza haraka sana, na vile vile yale manyasi bandia ambayo tutaweza kuyalaza pale kwa ajili ya kutengeneza hiyo pichi tayari yameshawasili, almost kama kontena 11 za majani hayo bandia ya grade 1 yameshawasili. Majani haya yana grade, kuna grade 1 na grade za chini, lakini sisi tumepata grade 1 ambayo maximum ya kuweza kutumia ni takribani miaka 15 mpaka miaka 20, lakini yale ya low class ambayo quality yake ni ya chini unaweza kutumia miaka 5, 6, 7, 8, lakini haya ya high quality ni kwamba matumizi yake ni muda mrefu. Ni matumaini yetu kwamba baada ya ukarabati kukamilika uwanja utaanza kutumika tena. Of course uwanja wa Azam Complex una rodi kubwa ya mechi ambazo zinatumika pale au mashindano. Kuna ligi kuu inafanyika pale, ligi daraja la kwanza inafanyika pale, ligi daraja la pili inafanyika pale. Kwa hiyo kuna competitions nyingi za mashindano ambayo yanafanyika pale. Kwa kipindi hichi ambacho tumesimama kutumia uwanja, timu nyingi zinapata shida kutumia kupata viwanja kutokana na uwanja wa Azam kuweza kutotumika kutokana na ukarabati. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba uwanja ukiwa umeshakamilika, manake tutakuwa na kitu kipya na mchezo wa mpira utakuwa ni sehemu ya burudani kutokana na uwanja kuwa bora zaidi.